Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo naongelea kuhusu swala la wapinga Kristo. Naongelea kuhusu swala la wapinga Kristo. Wapinga Kristo ni wengi sana. Wapinga Kristo ni wengi. Kama vile katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 kuanzia pale mstari wa 18 kuendelea kwamba wapinga Kristo walitokea kwetu. Hawakuwa wa kwetu, maana angekuwa wa kwetu wangekaa nasi. Lakini ilifunuliwa kwamba sio wa kwetu kwa matendo yao, kwa sababu walitoka kwetu. Wapinga Kristo watatoka katika Kristo wenyewe, yaani watatoka katika Kristo. Kwa mpinga Kristo hatoki nje ya Ukristo, anatoka ndani ya Ukristo. Na ndio maana ukija kuongelea swala zima la dini ya Kiislamu, wanaposema Yesu hakuzaa, Yesu hakuzaliwa, yale ni majini huko, hawajui mambo ya Ukristo ni nini. Kwa sababu dini ya Kiislamu imeanzishwa tayari Ukristo upo. Yesu alishakuja, alishahubiri, alishawapa watu uzima milele, alishawapa mamlaka, akaondoka. Kwa hiyo Uislamu umekuja unakuta tayari ile imani ipo, ndio maana umekuja kupinga. Yaani Uislamu wenyewe kazi yake ni kupinga tu, na upingaji. Yesu aliposema kwamba nimewapa kwenye ile Luka 10:17, anakuambia nimewapa mamlaka, kwa jina langu mtatoa pepo, hamna kitu kitakachowazuru. Ukija kwenye ile Marko 16:15, nendeni mkahubiri Injili kwa kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu ataweka mkono juu ya wagonjwa watapata afya, watatoa pepo. Waislamu wao hayo mapepo wanashirikiana nao ambao ndio majini. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi imani zinapingana, ni tofauti. Sisi tunatoa mapepo, wao wanayakumbatia mapepo. Haya, tukija katika masuala ya wapinga Kristo. Wapinga Kristo kwa mfano, tunakuja kwa Msabato. Limeandika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato. Halafu pale pale wanajiita ni Wakristo. Huko wanajiita ni Waadventista wa Sabato. Ukienda kwa ulize tu ni Mkristo, anakuambia ndio mimi ni Mkristo. Sasa pale kwa nini hamjaandika kanisa la wanafunzi wa Yesu Kristo? Kanisa la Wakristo. Haya, ukitoka pale unaenda kuangalia kanisa lingine inaitwa Kanisa la Kilutheri Tanzania. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Sasa kuja kuangalia wangejiita Kanisa la Wakristo Tanzania. Tuna nia moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Tukitoka hapo unaenda kwenye kanisa la Katoliki Tanzania. Kanisa la Kikatoliki. Kwa nini wasijiite kanisa la wanafunzi wa Yesu, kanisa la Kristo Tanzania? Ukitoka pale unakuja kwenye kanisa la Assemblies of God. Kwa nini unajiita kusanyiko la Mungu? Kwa nini usijiite kanisa la kusanyiko la Kristo kama walivyofanya wale wanafunzi siku ya Pentekoste? Siku ya Pentekoste ni sikukuu ya mavuno. Wao wanaita Pentekoste ndio jina lake, kama sisi huku tunaita Sabasaba au nane nane. Kuna sikukuu ya mavuno ya Sabasaba, kuna sikukuu ya nane nane. Haya, kule Israeli inaitwa sikukuu ya Pentekoste, siku ya mavuno ya Pentekoste. Kwa nini unajiita Pentekoste? Kwa nini usijiite kusanyiko la Kristo mwenyewe kama walivyofanya wale kwa siku ya Pentekoste, wakasema kusanyiko la Kristo, watu wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, ukisoma ile Matendo ya Mitume 11. Yaani makanisa mengi sana yamezuka yaani Mungu wao wenyewe anajua alipomtoa, na yote yanapingana. Katika makanisa yote haya, dini zote zinapingana, hakuna dini inayokubaliana na mwenzake anachokifanya. Hawa ndio wapinga Kristo. Na yote ambayo yuko kwenye hizi dini ambazo sio dini zinazofundishwa habari za Yesu, zinazofundishwa utakatifu, zinazofundisha maadili, zimepotea, ziko karibu yani ziko zina robo tatu ya kupotea. Ni robo tu ambao kidogo tu katika, yani Yesu kidogo tu zimeangamia, na watu wake hawajui Biblia. Maana zile zinafundisha mapokeo, ndio maana hazielewani, hazikubaliani. Hao ndio wapinga Kristo. Hawa wengine walio nje huko ambao si wa Kristo, si Waislamu, wa nani hao Wahindi, wa nani hao, wanaabudu mamizimu huko, mavitu yao wanajua. Kwa sababu wewe huwezi kusema Mungu mmoja, Mungu ni wa kweli, alafu kaenda kupigia kitu kilichojengwa, kitu kilicho duniani, ukaenda kukipigia magoti. Kwa sababu kwenye Agano la Kale kuna kitu kinaitwa, ukisoma kwenye Agano la Kale Walawi 26, usisimamishe jiwe katika nchi yako wala kuisujudia wala kuitumikia. Ukija kwenye zile amri 10 za Wayahudi zile wanaposema wanafuata Torati, usijifanyie sanamu ya kitu chochote, mfano wa kitu chochote kilicho chini ya ardhi wala dunia wala mbinguni, ukakitumikia.
Kwa hiyo unapoenda Saudi Arabia pale unaenda kulipigia ile alkabu, unalipigia magoti, alafu unasema ndio Mungu wa kweli. Hivi inaingia kweli, make sense? Mungu unasema ni wa kweli, yuko mbinguni. Unaendaje kupigia magoti kwa kitu kilichotengenezwa duniani? Au mimi kwa mfano, mimi imani yangu katika Yesu Kristo, ninavyomwamini Yesu Kristo, ninavyomwamini katika moyo, katika roho, niende mahali fulani nikapigie magoti kitu kilichojengwa na fundi, alafu niseme nawaambia waumini wangu, wafuasi wangu, wanaonisikiliza, wanaonifuata, twende tukapige magoti sehemu fulani. Hasa ile sehemu ni ya nini? Ile si miungu, ile si mizimu tunaenda kuipigia kule magoti. Maana ulipo Yesu yupo, popote ulipo Yesu yupo, uwe kwenye shimo, uwe chooni, uwe wapi, Yesu yupo. Yesu yupo mahali popote. Tunaongelea wapinga Kristo. Kwa nini usijiite Mkristo? Kwa sababu hamneni mamoja, hamneni mamoja. Maana ukiangalia kanisa la Adventista wa Sabato wanafundisha mafundisho ya Musa, kufanya makambi. Aya, Yesu alishawaambia wanafunzi wake wafanye makambi, wakaenda kufanya makambi. Alishawaambia siyo leo ni Sabato, tusifanye kazi yote, tupumzike. Yesu alishawaambia kwamba lazima tuzishike amri 10. Mafundisho ya uongo ya wapinga Kristo. Tukija kwa Katoliki, Yesu alishafundisha kwamba dusali rozari. Yesu alishasema Bikira Maria utuombee. Yesu alishasema Mtakatifu Yosefu tuombee, baba yake mlezi wakati alikuwa anamlea. Alikuwa fundi landa. Mafundisho ya uongo. Haya, tukija katika Lutheran, Yesu alishasema tutengeneze mahoteli, tutengeneze mahospitali, tuwatibu watu kwa njia ya kidunia. Yesu alishasema kwamba tutoe ili tubarikiwe. Yesu alishasema tuvae maupinde ya mvua, mabendera ya rangi rangi. Yesu alishasema kwamba tufanye majumuiya na tutoe sadaka ili tuweze kusamehewa dhambi. Mafundisho ya uongo. Tukija kwenye TAG, Yesu alishawahi kufundisha kwamba yeye haangalii mavazi, anaangalia moyo. Watu wavae wanavyoweza. Watu wavae vimini. Wakienda makanisani mwao humo wanachukua mtandio wanafunika kwa mbele kwamba Mungu wetu sisi haangalii mavazi, anaangalia roho. Wapi Mungu alisema kwenye Biblia kwamba haangalii mavazi, anaangalia moyo? Wakati muasisi wa mavazi mwenyewe ni Mungu. Kwenye ile Mwanzo 3, ukisoma ile mstari kuanzia kule mwisho mwisho kule, anakuambia akawatengenezea mavazi ya ngozi akawavika. Ukija katika Haruni akamwambia mtengenezee Haruni mavazi ya ukuhani yatakuwa hivi, kwenye Walawi pale. Yeye mwenyewe mpaka anachagua mavazi Walawi wanaomtumikia wavaeje. Haya mafundisho huyo Mungu wenu wa kuzimu atapotea. Hao wote ni mapungufu ambayo mimi nayataja ambayo yapo kabisa na kwenye Biblia yanakinzana na Biblia. Hao watu watajuaje Biblia? Wataokokaje? Acha dhambi zizidi, acha dhambi ziwatafune, halafu sisi ni yetu macho na kuwaonya, tuangalie matokeo yao ni nini. Wana magonjwa, wana tabu nyingi kuliko hata watu ambao si wa Kristo. Akikuhadisia hadithi za maisha yako utashangaa, utasema sasa huyu anasali vya nini kama matatizo yenyewe anayoyapata ndio haya. Tubadilike. Tubadilike. Hizi dini na haya mapokeo zitawaua. Haziwapeleki mbinguni. Na hiyo nadhani ninaijua. Mtu anaposema dini yao, dini haimpeleki mtu mbinguni, unang'ang'ania nayo ya nini? Siachie wenyewe. Unang'ang'ania vipi kitu ambacho hakikupeleki mbinguni? Akili. Kitu ambacho hakikupeleki mbinguni, unaking'ang'ania vipi akikupe uzima milele? Dini ni ushetani, dini ni hatari, dini ni mpinga Kristo. Kwa sababu wangekuwa wanaweza Biblia wangeokoka, tungejifunza kwao. Wangekuwa kielelezo kwetu. Lakini sio kielelezo kwa sababu dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Na haimpeleki mtu mbinguni. Wewe unaing'ang'aniaje wakati haikupeleki mbinguni, haikupi uzima milele? Anaweza kukupa uzima milele ni Yesu Kristo peke yake. Kumwamini yeye na kushikamana katika yeye na kuomba katika yeye na kushukuru katika yeye. Yesu Kristo ndo anayetuombea, ameketi mkono wa kuume wa ukuu huko mbinguni. Mkono wa kiume, mkono wa ukuu ni kiti cha enzi cha Mungu ambao yeye ndo kakikalia. Yaani yeye ndo mtawala mbinguni. Sio kwamba na nani. Ukisoma Filipi 2:5, ikiweni na nia hiyo ndani yenu ambao pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na mfano kama mwanadamu, alijinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Naam. Basi Mungu alimuadhimishia mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vilivyo mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwa mbinguni wanapiga goti kwa jina la Yesu, duniani wanadamu wote tunapiga magoti kwa jina la Yesu. Kuzimu, wachawi, waganga, majini yanamwogopa Yesu, maana yanamjua ni nani. Yanapiga magoti kwa jina la Yesu, Pata hukumu kwa jina la Yesu. Wanamwogopa Yesu, maana Yesu amempenda mwanadamu kuliko kiumbe chochote na akampa mamlaka. Kwa jina langu utatoa pepo. Huyo ndio Mungu wa kweli, huyo ndio Mungu mwenye kuokoa, Yesu Kristo Bwana wetu, mfalme wa wafalme. Amini katika Yesu Kristo, omba katika Yesu Kristo, mahitaji yako yatimie, matatizo yako yatimie, yani yote yafutwe kwa damu ya Yesu. Amuru chochote kwa jina la Yesu kitafanyika. Usimwache Yesu. Wacha wanaompinga Yesu wataaibika, watapata hasira. Unakuta wamejaa uso, wamejikunja uso, nyuso zao zimekunjamana. Watu wanaoamini masinagogi, achana nao, mwamini Yesu Kristo upate uzima wa milele. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti. Endelea kujifunza, endelea kusoma Biblia, Agano Jipya, ujifunze mengi. Endelea kujifunza Agano la Kale, ujue maisha yanayopitia Waisraeli na Wapalestina na Wagaza na Syria, ili ujue siri, usidanganywe. Soma sana Biblia, ndio funguo ya maisha yako, ndio funguo ya uhai wako, ndio funguo ya nafsi yako. Mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuanzia sasa, mtumikie yeye peke yake, usitaje jina lingine lolote. Ni yule yule mwalimu Joseph Andrea. TikTok Joseph Yobegwa, YouTube Acha Biblia Iseme TV. Asanteni.